Shoga yangu, yani una moyo.
Nini?
Yani anaongeleka humu mtaani. Mbona mengi
Kuhusu nini?
kumhusu bwanako anapokaa, kwani hujui? Hmm? Yaani nasikia wanakaa chumba kimoja watu watano. Unawezaje lakini?
Mimi nampenda, sasa nitafanyaje?
Mbona anasema kipachoro kula nyama mbichi. Ila mimi mwenzako hata siwezi. Yaani watu watano, we huoni aibu? Siwezi hata kwa dawa, siwezi. Mimi napenda nikienda chumbani kwa boyfriend wangu, yaani niwe huru, niwe huru. Mambo ya kujificha ficha, sijui nimefunga kanga, sijui niko vipi vipi na joto hili, aka siwezi. Hmm? Ila sana nafanya kazi na nakuhudumia.
Eh.
Sasa simshauri akatafute na chumba huko mkakaa, pengine huko unaenda uwe huru. Hmm? Maana huu ni uzembe. Mtu mzima kama vile jamani, mnakaa chumba kimoja watu watano, alafu una girlfriend. Kitu gani hicho kama sio uzembe? Hebu kamwambie tafuta chumba tukae wote, ama niwe nikija niwe huru. Naelewa?
Afu kweli. Ushauri wangu nitafanyia kazi, nitamtafuta niongee naye.
Hawa hawajanilipa hela zangu. Moja, mbili, tatu. Wamelala. Wananichezea, subiri. Hey! Nye vijana mo ndani? Nye vijana. Odi! Odi! Nye vijana amkeni!
Mkubwa. Mkubwa.
Amkeni huko nye vijana. Mida ya kazi, haya amkeni, amkeni. Mida ya kazi. Pita pita bwana.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Maisha.
Marahaba. Ehe. Hapa wawili sijapata bukubuku zangu. Wengine wote nimepata kasoro wawili. Tena wewe na wewe. Naomba buku zangu.
Mkubwa. Si unajua mimi sasa hivi sina kazi, alafu mazingira ya demu wangu hajanitoa, kwa hiyo umeona tena.
We! Hapo usinihubirie. Tena usiniambie mambo ya demu. Mambo ya demu yako hapa hayahusiki. Naomba buku yangu na wewe.
Kama mimi nitakupa.
Hiyo naijua. Unanipa nini?
Kama sio leo kesho.
Sitaki mambo ya kesho. Tumeelewana kabisa, aniyelala kwenye chumba hiki. Akiamka buku wenzenu wameshatoa. Wewe naomba buku yangu, mambo ya kesho sijui. Nipe sasa hivi buku yangu. Ingieni ndani mtoke na buku zangu. Wewe mambo ya demu sini hata mwenyewe nilikuwa demu vile vile. Umenielewa? Tena nilikuwa piskali vibaya mno. Umenielewa? Usiniambie mambo ya demu hapa. Ingia ndani toka na hela. Nataka buku zangu hizi. Kopeshaneni nipeni hela zangu nyie, kopesheni wenzenu hawa. Bila hivyo hapa muondoke.
Babu, hela yangu jioni naitaka.
Sawa, haina shida, usijali. Sawa, usijali.
Lete, lete, lete.
Oh, tunamaliza mbili kabisa.
Babu, hela yangu isifike jioni.
Ndio tunakupa. Oh, mbona hivyo boka?
Hayo tushamalizana, 2000 yangu nishaipata. Kesho kutwa 25 25 25 25 laki na 25 hapa. Kama mnaanza kuomba buku kuhusu kodi yangu, asiyokuwa na 25 kule. Hii nyumba sijajenga urembo. Nimejenga biashara, umenielewa eh? Sasa nyinyi tafuteni mzanie hii nyumba urembo, mtaondoka.
Habari yako bwana?
Safi, hali vipi?
Safi, mambo nasemaje?
Safi kama kawa.
Ah, kama kawaida.
Eh, nipange.
Bwana wewe, tabia yako hii umeanza lini?
Tabia gani tena?
Kweli ukiyashangaa Musa utakuja kuyaona ya Firauni.
Kivipi yani? Mbona
Wewe umeanza lini kupiga chabu?
mimi napiga chabo?
Ndio unapiga chabu wewe.
Ah, blaza. Tuheshimiane blaza.
Majogi. Majogingo.
Tuheshimiane blaza.
Wewe unanipigaje mimi chabu?
Mimi sina kupiga chabo, sawa? Mimi sawa kunisikiliza nimepiga chabo mimi yaani mimi nachokulana mkao ndio nikupiga chabo una kitu gani?
Acha ujingo, wewe kuwa bwana, wewe mtu mzima. Unapiga chabu ili iweje?
Au chuma uleti wewe?
Hakika mimi nimepiga chabo. Mimi naacha kukaa na mke wangu nyumbani usiku, naanza kupiga chabo. Kwanza jua kama mimi nipige chabo, nipige nani chabo?
Kwa muda huu bwana wewe jana usiku ulichokifanya mimi nimekioni.
Sasa jana usiku mimi nilikuwa nyumbani na mke wangu, mimi nikupiga chabo, una kitu gani?
Ulikuwa nyumbani na mkeo eh? Ulikuwa nyumbani na mkeo, ulikuwa na mbu dirishani unachukua watu chapo.
Acha mambo yako brother, mimi nakuheshimu.
Mambo acha kabisa bwana ndugu yangu, wewe jiheshimu bwana. Mambo gani wewe? Wewe unanichungulia mimi iweje?
Mimi masaa kunisikiliza nimepiga chabo mimi. Yaani mimi nachokulana na mke wangu ndio nikupiga chabo, una kitu gani? Una kitu gani?
Labda mkeo labda yuko nani yuko ovyo.
Yuko ovyo.
Ana reception ndio maana nimekuja kumwangalia mimi mke wangu.
Ah.
Mimi ukiniangalia kuna shida.
Ah, hakuna shida. Wewe huna shida.
Lakini unamwangalia mke wangu kwa ajili gani?
Wewe kama una la kuongea sema, mimi nitambaye zangu.
Utaambia wewe nyoka. Sasa sikize nikwambie. Nitakuja kupasua senti mila moja.
Sentimita moja.
Sipokundua.
Ah.
Ukiwa unatembea hivi ndio unakuja kukubali, utakubali kweli wewe unapiga chabu.
Au sio? Au sio?
Wewe maliza maswala haya, lakini safari nyingine ukija kupiga chabu mimi nakuoa.
Ah, unanioa.
Hayo ndio maana yake.
Sawa. Wewe unataka kunioa mimi?
Mtu mzima over mijino kama mijiti bwana pala kambede.
Wewe unaweza wewe ukinioa mimi nakupeleka kwa Pididi.
Mpeleke nani kwa Pididi?
Kwani hapa naongea na nani? Sina baba.
Umpeleke kwa Pididi wakati mimi Freemason.
Ah, Freemason.
Mimi Freemason.
Kwani wewe sikakuzidi uwezo?
Nende huko mijino kama mijiti bwana.
Sawa.
Kuwa mzima anapiga piga chabu, unashindwa kukaa na mkeo nyumbani.
Mimi jino kama mijiti.
Ndio maana yake.
Watu kama nini ndo anawataka Pididi. Wenye leni hivi. Ai ai ai, akuachi.
Kwa hiyo umetumwa na Pididi kuja kupiga chabu watu eh?
Mimi sijatumwa, ila wewe unaniambia utanioa mimi.
Haya, ila ndunga wala wewe.
Eh.
Yaani wewe majogi ovyo kabisa.
Sawa, mimi si ovyo.
Mtu mkubwa lakini kichuma kinondo.
Ila wewe ndio nishakuelekeza.
Nenda zako wewe.
Na ukinizoea akia Mungu hata matofali na kutwisha.
Unaona sasa? Wewe mtu mwenye mfupi mkaidi kama nini? Mgongo umepinda kwa ajili ya kupiga chabu.
Achana na mimi wewe.
Mama. Sasa mbona umeishia huko? Umenipigia simu umesema unakuja nyumbani. Sasa nashangaa nini unaniita huko? Mama. Lakini naongea na wewe. Kuna tatizo? Mama, sinaongea na wewe lakini.
Hivyo Boka una akili kweli? Yaani una akili kweli wewe Boka? Ha? Unajiona uko right kwa mambo unayofanya?
Sasa mimi nimefanya nini?
Boka wewe si mwanaume. Si unatafuta pesa wewe? Mimi kuja huko ndani nakuta watu kibao vile na wewe unaonaje? Unaona kitu cha kawaida? Boka si unafanya kazi?
Yeah.
Si unaingiza hela?
Ndio.
Sasa kinachokufanya unaendelea kujilazimisha kukaa hapa na wale watu kitu gani? Yaani watu mnakaa kundi la watu, mimi nashinda hadi kuja kukusalimia, una akili kweli? Haujisikii vibaya mimi ninapokuja pale kila mtu ananiona, nakuja huyu anaingia anatoka. Haujisikii vibaya? Mijitu kibao mle ndani.
Mama, yaani usichokijua. Mimi pale nyumbani siwezi kuhama. Alafu sasa usichokijua, mimi wale ninaoishi nao pale nyumbani, yani ni kama ndugu zangu. Na yule mama ninaishi naye ni kama mama yangu. Kwa kifupi mimi pale ni nyumbani na siwezi kuondoka hata siku moja.
Boka, wewe ukihama unashindwa kwenda kuwasalimia. Unakatazwa kuja kuwasalimia. Ha? Boka, mimi natoka nyumbani nasema naenda kuonana na mpenzi wangu. Nakuja kuonana na mpenzi wangu namkuta amejaa na watu kibao. Yaani mpenzi wangu mimi alafu nakosa uhuru naye. Nini sasa maana ya kusema mimi na mpenzi mimi? Ha?
Mama, yaani tatizo mimi na wewe tu kukutana. Sasa mbona sehemu zipo kibao kama hivi?
Kumbe wewe mjinga. Ina maana mtu na mpenzi wake kazi yao ni kwenda tu wanaonana hiyo kama hivi, si ndio? Ha?
Nisikilize mama. Yaani ukiendelea kuniforce mimi kuhama pale, jua kabisa tutagombana mimi na wewe. Yaani mimi na wewe tutagombana kabisa, na ukitaka tugombane tuachane, ni swala la kuendelea mimi kunibembeleza nihame pale.
Yaani mimi hicho sio kukuona kama hivi ambavyo nimekuona naondoka. Kuna vitu vingi ambavyo habari ya mimi kuja pale alafu watu wanane hatufanyi mambo yetu kisa watu wewe.
Mamu!
Yaani usinipande kichwani kabisa. Na usinipigie kelele. Sio kama unanielewa.
Mamu, nimeshakwambia mimi pale nyumbani siwezi kuhama. Basi yani ndio hivyo, wewe elewa hivyo tu, mimi pale nyumbani siwezi kuhama. Yaani mimi pale ndo nishafika hivyo.
Sawa, sawa, sawa. Nakuelewa baba. Ila sasa naomba unisikilize kwa makini. Natoa mguu wangu hapa, naondoka. Usije ukanipigia simu ukaniambia nataka kuonana na wewe.
Na sio ukinipigia simu, labda uniambie mimi bwana, mimi hapa nahama.
Basi.
Ndio sio kunipigia mimi simu. Tofauti na hapo. Tofauti na hapo, hata ukinikuta barabarani, Boka usinisalimie, pita kama unijui.
Ah, kumbe ndio hivyo.
Nipita kama unijui, ndio hivyo eh.
Mama, hautokuja kuniona mimi nakupigia simu yako kamwe. Yaani kama nikikupigia simu mpaka nihame pale, siwezi kuhama pale na hutoiona simu yangu hata siku moja.
Okay, sawa. Nakuacha, endelea na upumbavu wako, endelea kukaa na mijitu kibao, muone kwanza.
Acha niwe na upumbavu wangu.
Baki hivyo hivyo mjinga mmoja, wewe muone kwanza.
Yaani wewe mtoto wa kike uanze kunikomandi mimi. Mimi mwanaume unikomandi wewe mtoto wa kike. Wewe nenda.
Oa, vipi mdogo wangu? Kama kawa.
Da, kama kawaida baba.
Shega.
Shida.
Sema na kesi na wewe unajua.
Kesi gani tena blaza? Mimi na wewe tena blaza.
Sema tuachane na hilo. Hivi hujamsikia mdoso wote hapa mtaani hapa unatoa mazingira ya chuma? Mdogo wangu bwana anataka mazingira ya pikipiki, nafanyaje?
Da. Kwa kweli bwana blaza, mimi sijamsikia bwana mtu yoyote bwana. Si yenyewe ndo kama hivi wenyewe mimi nimechukua dewaka mbele hapo kwa mwanangu hapo wenyewe ndo kama hivi nimekuja kufosi nipate chochote kitu nipeleke mdomo kinywani blaza.
Wewe unasema hivyo mdogo wangu unapendeza kama hivyo afu ile unaongea yani kirahisi kabisa yani.
Sasa yenyewe si unajua bwana, si unajua muonekano hata mtu yule asikuone vibaya kwenye utafutaji wewe si unaelewa bwana blaza. Sawa nini mimi nakwambia. Da.
Sawa, tunafanyaje kwanza kwenye mazingira?
Da.
Au hakuna mtu yote alomsikia bwana kuna bosi yupo karibu karibu hapa?
Mimi sijasikia.
Sema umeona kuna mdosi fulani hivi hapa mbele hapa, ufasa fulani hivi, si unajua bwana ana mjombo nini ataka elele, si unajua. Sema miezi mitatu mkataba wake, vipi utaweza?
Anaitwa nani?
Oa unampata ule fasa fulani.
Yule faza mwanangu unataka kumpeleka huyu, yule faza jau. Si unataka kumpeleka kwa mzee Mzala? Ah, mzee Mzala jau mwanangu.
Ya vipi?
Si mzee Mzala?
Ndio huyo huyo.
Yule mzee jau anakupa pikipiki yake miezi mitatu. Ikikaribia kuisha tu miezi mitatu, unapata ajali unakufa, alafu pikipiki inabaki freshi.
Sasa mimi nipeleke hapo hapo.
Ah, mimi sikupeleki. Atakayowapeleka huyo hapo.
Ah, sasa vipi unataka nitoe kafara au?
Tulia wewe mdogo wangu, nimeshaona jua kabla ya kwako wewe.
Sasa unasikia watu wanachokiongea kuhusu mzee au unakuaje?
Nimekuambia nimeshaona jua kabla ya kwako wewe, tulia hivyo hivyo.
Nisikilize babu Mzala jao, mimi na demu wangu ananiambia fresh tu waza tena mzee Mzala.
Unapenda maisha ya kulelewa? Mtoto wa kiume alelewe, ulelewe ovyo wewe. Tafuta. Yaani unapendeza pendeza tu, yani haueleweki mbele wala nyuma mdogo wangu.
Odi.
Karibu.
Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Ah, bi mkubwa na jambo kidogo.
Jambo gani baba?
Bana, kwanza mi ni mgeni hapa Dar es Salaam kwenye huu mji.
Oh.
Ya, nimetokea mkoani Arusha huko kuja kutafuta maisha hapa.
Ah, Arusha.
Ya.
Haya, karibu.
Lakini katika kufika mjini, unajua katika maisha unapoenda kuanza sehemu, bi mkubwa, lazima uwe na sehemu ya kupumzika kidogo, at least mizunguko ionekane.
Sawa sawa.
Ya, katika kuzunguka zunguka nitafuta tafuta sehemu, sijaweza kubahatika kukutana na dalali wa kuweza kunisaidia mimi kupata nachokitaka. Katika kuzunguka kwangu hapa nikakuona, nikasema labda nikuulize, unaweza ukanisaidia jambo hilo, kwamba nataka chumba.
Aha, chumba.
Ndio.
Hapa baba, chumba kipo. Tena hicho hapo. Kuna wenzako wanakaa humo watano, utashirikiana na wenzako na utakuwa wa sita.
Watu sita
Zako hapo wenzako watano na wewe utakuwa wa sita, mtalala humo.
katika chumba hichi hichi au kuna kingine pia kipo jirani hapa?
Hiko iko kimoja.
Hichi hichi kimoja hichi. Kama sijakuelewa bi mkubwa, yani kwamba huku ndani kuna watu watano ambao ni wanaume kama mimi.
Ngoja nikuelekeze vizuri. Yaani hiko chumba wanakaa vijana watano.
Nielekeze nielewe. Ndio. Watano wanaume.
Wapo humo na wenyewe wametoka mikoani wamekuja kutafuta maisha.
Ndio.
Kwa hiyo wanakaa humo. Wewe ndo utakuwa wa sita.
Wanaume tu. Wanakaa wanaume watano ndani na mimi wa sita.
Humo. Na wewe utakuwa wa sita.
Bi mkubwa, sikia mambo ya pididi haya.
Hayo mambo ya pididi hali yake, mtu anaweza asiwe wasikae sita na akawa kama pididi. Kwa sababu ukiwa peke yako unaweza ukawa pididi. Hayo ni maamuzi. Chumba iko hapo, wewe kaa na wenzako kama ndugu tu.
Sababu mkubwa, samahani, nilikuwa nataka niulize jambo ambalo sijaelewa. Kwamba kodi tunakuwa tunachanga au kodi kila mtu analipa ya kwake? Hapo sijaelewa, unielekeze kidogo.
Iko hivi. Humo ndani wanakaa vijana watano. Kila mmoja anatoa 25,000 mwisho wa mwezi.
Watu watano?
25,000 25,000 kwa sababu wao wako watano napata 100,000 na 25,000.
25. Ndio.
Wewe ukija wa sita nitapata 150,000.
Na 50.
Kwa hivyo ina maana mwisho wa mwezi ukigonga wenyewe kwa mnachangishana inaletwa hela keshi kwangu. Kwa hiyo wewe karibu utakaa na wenzio hapo.
Hiyo kali hiyo. Ni kubwa hiyo kali. Sijawahi kuisikia hiyo. Chumba kimoja wanakaa wanaume watano, mimi wa sita.
Ndo Dar es Salaam baba.
Naogopa.
Haya.
Hiyo nimeogopa bi mkubwa. Labda nizunguke nitafute tafute, naweza nikabahatika ningeweza kupata chumba ambacho mimi kinanifaa peke yangu.
Haya, kazunguke.
Sawa bi mkubwa, nashukuru sana.
Nenda kazunguke.
Hii njia inatoka eh?
Huku baba hautoki wala hakuna njia.
Ndio.
Huko huko ulikotokea utarudia huko huko. Nenda kazunguke baba.
Sawa. Sawa sawa.